Yo, it's another day with Aza Alex. Bana, I am so happy to be right back with you. Au sio? Bado tunaendelea na tips zetu 20 kwa mwigizaji bora. Au sio? Jambo la kwanza niliongelea mawasiliano bora. Jambo la pili nikaongelea kujua hisia za wengine. Jambo la tatu nikaongelea kusoma, na jambo la nne ambalo lilikuwa la mwisho hilo lilikuwa ni jambo linalohusu kusikiliza, au sio? Bado tunaendelea na tips zetu. Jambo la tano, bana, jua kutunza kumbukumbu. Hilo ni jambo jingine ambalo ni la msingi sana, ambalo in whatever circumstances lazima uhakikishe kwamba kama mwigizaji bora unajua kutunza kumbukumbu. Utunzaji wa kumbukumbu unakusaidia wewe hata ukiwa location unajikuta unafanya vizuri, haumsumbui director. For example, yani kama ikitokea mfano hauna kumbukumbu nzuri alafu katika upo location unaweza mkarudia rudia mpaka ukamboa director, sijui inakuwaje. So try to your best level kuhakikisha kwamba unakuwa na kumbukumbu. Ngoja nikupe siri moja. Ili uweze kutunza kumbukumbu, umesoma script ili zikae kichwani. Bana, try to repeat them. Yani zirudie rudie. Yani jinsi unavyorudia rudia zile script, mwisho wa siku zinakaa kichwani, alafu unafanya vizuri. Mimi sio mdau wa kusupport sana free dialogue, sio kweli. Ukitaka movie yako iwe organized, stick on the script. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita ambalo pia ni la msingi kama tunavyozidi kuendelea ni kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kutawala hisia zako. Bana, kuna wengine ambao wanashindwa kutawala hisia. And I'm telling you guys, wengine wanakuwa na hasira, unajua akiambiwa rudia anakuwa bored. No, actor mzuri lazima uhakikishe kwamba unatawala hisia zako katika mazingira yoyote yale. For your future, kama unahitaji kuwa actor mzuri, hakikisha kuwa unafuatilia hayo mambo, tawala hisia zako na mambo mengine. I wish you all the best. We call it a day. I love you guys.